Taasisi ya wanahabari ya usaidizi wa jamii za pembezoni MAIPAC imezindua rasmi mradi wa hifadhi wa mazingira kwa kutumia maarifa ya asili. Mradi huu ambao unalenga kujenga uzio wa kutunza chanzo cha maji cha Kabambe Selela na pia unalenga kukusanya maarifa ya asili kwa jamii ya Wahadzabe na Datoga. Mradi huo umezinduliwa rasmi na mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph, ambapo hapa anaeleza zaidi faida za mradi huo kwa wananchi wanufaika.
Nawapongeza MAIPAC kwa kuja na mradi wa kujenga uzio wa chanzo cha maji cha Kabambe kilichoko Selela wilayani Monduli, kwani mtasaidia wananchi wangu wa Selela kupata maji wakati wote, maji ambapo yatasaidia kilimo na kilimo cha umwagiliaji. Mradi huu utalenga kwanza kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe kilichoko Selela, lakini pia mradi huu unakwenda kufanya maarifa ya asili jamii za Wahadzabe na Datoga na wengine katika eneo la Eyasi wilayani Karatu.
Naye mkurugenzi wa shirika la MAIPAC Bwana Musa Juma katika hotuba yake ameeleza namna ambavyo shirika hilo linaenda kutekeleza mradi huo kwa wananchi wa Eyasi na Selela ambao ni wanufaika wakubwa wa mradi huo.
Shirika la wanahabari la usaidizi wa jamii za pembezoni ni miongoni mwa mashirika ambayo yamepatiwa fedha kutoka mfuko wa mazingira duniani GF, ambayo inaratibiwa na shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP hapa Tanzania na uratibu wa ofisi ya makamu wa rais kwenda kutekeleza mradi katika wilaya hizi mbili za Monduli na Karatu. Katika utekelezaji mradi hii ni awamu ya pili ya MAIPAC kupata mradi kama huu. Mara ya kwanza tulikuwa na mradi wa kurekodi maarifa ya asili katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji ambao tulifanya kama nilivyosema katika hizo wilaya tatu. Sasa kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza katika kuhifadhi mazingira. Kwa mfano kama nilivyosema, wilaya ya Monduli walisema wameweza kuhifadhi vyanzo vya maji, wameweza kuhifadhi misitu, lakini kumekuwepo na changamoto ya wanyama kuvamia maeneo hasa wakati wa kiangazi na kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo UNDP wakatoa fedha sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga uzio katika chanzo cha maji cha Kabambe ili kuhakikisha kwamba maji yanakuwa yanapatikana wakati wote, hasa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hivyo hivyo katika mradi wa awamu ya pili sasa wa kurekodi maarifa ya asili tutakwenda katika eneo la Eyasi wilayani Karatu. Katika eneo hile ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wengi wa jamii ile wanategemea swala zima la wanyamapori na misitu kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kule kuna jamii ya Wahadzabe, kuna Datoga na wengine. Lakini kutokana na changamoto za kimazingira, wanyamapori wameendelea kupungua kwa sababu misitu inapotea, maji yanapungua. Kwa hiyo MAIPAC tukaona ni muhimu kwenda katika eneo hilo la Eyasi wilayani Karatu kwenda kurekodi taarifa ni jinsi gani wao wanashiriki katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, ili sasa baada ya kupata taarifa hizo tuone changamoto ambazo zinawakabili, ili sasa tuweze kutafuta fedha awamu ijayo tuweze kutekeleza mradi kama ambavyo tunafanya Selela.
Nashukuru shirika la MAIPAC kwa kweli, mwaka jana tuliomba watujengee hizo chanzo za maji. Tunashukuru kwa kutupokelea hayo. Kwa siku ya leo anakuja kuainisha. Nashukuru sana.
Sisi Karatu changamoto kubwa tulionayo ya vyanzo vya maji ni wananchi kuvamia kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa Monduli nimesikia watu ni mifugo wanyamapori wanaingia kwenye hayo maeneo, lakini Karatu ni wanadamu wenye akili wanaingilia vyanzo vya maji kwa shughuli za kilimo, na imekuwa ni vita kati ya sisi na wakulima wale. Tumetoa elimu mara nyingi, tumepeleka mahakamani, watu wametozwa faini mahakamani, lakini tabia hiyo bado inaendelea. Nina imani kwa mradi huu tukishirikiana na wenzetu hawa ambao ni wadau, tutatoa elimu ya kutosha kwa wananchi wale, na wilaya ina vyanzo vingi vya maji. Eneo la Eyasi ni eneo dogo tu na wilaya ni kubwa, lakini nina imani Tutasambaza elimu hiyo kwa maeneo mengine ya wilaya Karatu.
Sambamba na hayo, MAIPAC pia wamezindua rasmi gazeti lao litakalokuwa linatoka kila mwezi, huku likisheheni habari mbalimbali za uhifadhi wa mazingira na maarifa ya asili. Onesmo Mbise, Mbise Digital News, Monduli.